Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sifa na rehma zimwendee kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Ndugu zanguni katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuhusia na kutuhimiza, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asemaje? Asema hajaamini mmoja wenu ama imani yake haijakamilika mmoja wenu kama mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sijakuwa kipenzi chake kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake, kuliko watu wote kwa ujumla. Katika riwaya nyingine asema hata kuliko mali. Ndugu zanguni katika imani, hapa inatuonyesha kwa ya kwamba mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanafaa kuwa ni makubwa zaidi kuliko kila kitu. Mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanafaa kuanza kabla ya kila kitu. Leo maal asaf alshadid, mapenzi yetu tumeyamilisha kwa familia yetu, mapenzi yetu tumeyaweka katika watoto wetu, mapenzi yetu tumeyaweka katika mali yetu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Hajaamini mmoja wenu kama mtu huyo hajakuwa tayari kama mimi sitokuwa kipenzi chake kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake, hata kuliko mali. Ndugu zanguni, masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Watoto walikuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Twafahamu visa mbalimbali vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendwa. Sahaba mmoja radhiallahu anhu anaitwa Thu'ban maula nabii sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyo alikuwa ni sahaba ambaye alikuwa ni mtumwa wa mtumwa, baadaye akaachwa huru na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba akatokea kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, hajaweza kuikaa dakika chache kabla kama hajamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu akiikaa kidogo mbio yuwakimbia na kwenda kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahibba, sahaba huyu siku moja amekaa na kufikiria, akakumbuka kuwa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakufa, na akakumbuka kuwa na yeye pia atakufa. Ila jambo moja tu akafikiria, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam endapo atapandishwa peponi, akienda peponi na mimi nikiingia peponi, hatutokuwa katika daraja moja, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa katika daraja za juu kabisa pamoja na mitume wengine. Kwa sababu ya hilo, kufikiria hilo, sahaba huyu basi hali yake ikabadilika, hali yake ikabadilika, basi paka akawa mgonjwa. Ndugu zanguni katika imani, katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha aeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemuuliza huyu sahaba, kwa nini ngozi yako imebadilika? Kwa nini rangi yako imebadilika? Basi yule sahaba akamwambia, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi napokutamani hapa duniani, basi mimi nakuona, nikitaka kukuona nakuja kwako na kuwaona, lakini na hesabu mimi siku ya Kiyama endapo tutaingia peponi, wewe ukiingia peponi na mimi nikiingia peponi, sitokuona tena, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajamjibu jambo lolote lile. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyamaza kimya. Aliponyamaza basi akasubiri wahi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye si mtu wa kuongea ama kuropoka, bali alikuwa ni mtu ambaye anaongea kutokamana na yale yametoka kwa mlezi wake.
Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya yake akasema, waman yutii llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hii aya, yule mtu ambaye atamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, manake kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, akayafuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameamrisha, na akaepukana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameyakataza, basi mtu kama huyo atakuwa pamoja na wale ambao ni watu wema na manabii na watu ambao ni mashahidi, basi hao watu ndio urafiki wao ni mzuri. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado atuhusia tuweze kumpenda kuliko kila kitu hapa duniani. Kila mtu achukue mizani na kuweza ku balance mambo ambayo anayapenda na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aangalie katika mapenzi yake anavyopenda vitu vyake na mapenzi ambayo anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aangalie ni kipi ambacho kina nguvu zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni, siku ya Kiyama biidhnillahi taala tutapatana naye, tutakuja kupatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini masahaba radhiallahu anhum wamemuuliza Mtume, vipi utawajuaje watu wako? Mbona watu wako ni wengi, utawajuaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, siku ya Kiyama watu wake watajulikana kupitia katika athari ya udhu. Ile udhu tunachukua kabla tusali, basi siku ya Kiyama viungo hivyo vitakuwa ni vyenye kung'ara, viungo hivyo vitakuwa ni vyenye kung'ara. Basi watu ambao watakuwa wanaswali wakitawadha hapa duniani, basi watakujulikana siku ya Kiyama katika hiyo athari ya udhu. Lakini maajabu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataona watu ambao watakuwa wakifukuzwa na malaika suhkan suhkan, wakiambiwa toka toka, enda mbali kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawauliza, kwa nini mwawafukuza watu wangu? Mwawatakia nini watu wangu? Basi malaika watawaambia, hakika ewe Muhammad, haujui hawa baada ya kufa wewe walibadilika, baada ya kufa wewe hawakutii yale ambayo umewaamrisha, baada ya kufa wewe basi hawa watu wamekuwa ni wenye kubadilika. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawaambia, wapeleke mbali na mimi, wapeleke mbali na mimi, hali ya kuwa tafahamu kuwa ya kwamba siku ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakuja kunywa maji kupitia katika mkono wake. Ndiyo pale unasikia Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna a'tainaka kalkauthar. Ndiyo pale Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika tumekupatia huyo mtu ambaye tunajua unaongelewa ni mtu ambaye utakuwa uko katika pepo, mto ambao maji yake ni matamu kuliko asali, meupe kuliko maziwa. Basi mtu endapo atakayetumia hayo maji, basi kiu kitakatika hapo hapo baada ya kusimama muda mrefu. Ndugu zanguni katika imani, kwa hivyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wampendao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko kila kitu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujazie katika nyoyo zetu mahabba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe mbali na wale ambao watakuja kufukuzwa siku ya Kiyama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.